Our good people, welcome back to our YouTube channel. It's Benann Family here. And thank you for the subscribers, for the returning subscriber. Welcome, welcome back again and again. And for wale wageni here, karibuni. This is the best place to be.
Yes, kwa wale wenye hamjai kuwa kwa this YouTube channel, huwa tuna try, we are in Ohio State na we try to show you around Ohio. Tunajaribu kuonyesha places huku na the different things we do on everyday life. So
The normal one.
kama unataka kujua, kama wewe ni mtu mwenye hujai kuwa kwa this channel, here you learn about Ohio State, uta learn about everything basically you need to know. So kuna wale watu wenye wanakujanga in a new state, alafu especially those people who are planning to come here. Unakuja in a new state, you don't know anything. These are some of the videos you need to be watching. So zinakusaidia at least ukikuja uweze kuona vitu zikiwa a bit easier. Na kama hautawahi kuja, it's also good to see the other part of life and how it is different from our country, Kenya.
Tutatembea pamoja, at least tumetembea na nyinyi, tumeonyesha time ya snow.
Yes.
Snow imeanza kuisha though. Sasa tena tukiingia any season tukiwa tunashare, tunatembea na nyinyi. Kwa wale wenye mko na dream ya kukuja, karibuni. Tutakuwa tumewaonyesha chochote, tumeshawaonyesha shops za African kwenye ziko, tumeonyesha vitu cheap kwenye zinato, like vitu affordable kwa mahustler wenye hautaki kufake life.
Yeah.
Unajua wenye hautaki kufake, kuna kina Dollar Tree, kuna Goodwill, kuna video ingine ile ya Once Upon a Child, like kwenye kuna vitu zenye unaweza afford kwa saizi. So leo video ya leo tumeleta Baby D Clinic kwa wenye hamjui, kwa wale wageni wenye hamjui, tuko na Baby D ako 6 months old na mnajua lazima aletwe, mnajua lazima aletwe check up.
Yeah.
So it's first time yake kuletwa check up. Tumemleta hospitali inaitwa Akron Children's Pediatrics. Ndio tumemleta leo. So kitu moja na huko yenye ni different na home, au yani au just to walk in kwa hospital then kuleta mtoto check up. No, una book, unatafuta like uko na option, unaweza chagua if you want a female nini pediatric we ama ni male, like uko comfortable na mgani huku unapewa hizo choice.
Daktari wa watoto. Male, yes. And actually kuna more choices. Unaweza choose mwenye anaongea English, mwenye anaongea Spanish or the language yenye unataka. Na lazima pia uangalie reviews chenye watu wengine wamesema kuhusu huyo doctor before. So hizo ndio vitu zina inform, alafu the type of insurance pia yenye unatumia matters, because huku lazima ukuwe na insurance, otherwise the bill is a lot.
Yenye unatumia. So unapewa chances ya kuchagua mwenye uko comfortable na yeye, place yenye uko comfortable kwenda, na lazima upewe booking. But ni kama tu Aga Khan venye tulikuwa tunafanya kupewa nini, na bado sasa Aga Khan mtu alikuwa na gynecology ni the same tu, tuseme ni venye sasa home unaweza tu amka na upeleke mtoi tu clinic na umaliziwe na urudi.
Yeah.
Huku lazima ukuwe na appointment, upeane details zake ndo sasa ukuje.
Unless ni emergency.
Unless ni emergency.
Yeah. Kama ni emergency ukipiga they tell you call 911 alafu take the baby to the hospital. But other than that you have to have an appointment.
Lakini back home mtoto si lazima aonekane na pediatric.
No, si lazima aonekane na pediatrician.
Ilikuwanga tu any tu nurse nani, like ukimpeleka hosi ataonekana, lakini huku ni must.
Yeah. Ni must.
Na mwenye atakuwa na yeye ndo anaweza ona pia hawa wengine.
Yep.
Kina Nicole na Darius bado anaweza, like lazima mkuwe na yeye. So today to cut story kidogo, tumemleta, acha tuingie pamoja na nyinyi tuone venye kuko.
Actually tumefika sometime earlier. Our appointment is like in 50 minutes from now. So saizi it's about 11:40 and we have an appointment at 1:30.
So
So
ni venye sasa tumekuja mapema kidogo juu ya kunini, kama kuna any paperwork tusilate, na juu pia watoto wako karibu kutoka shule, wanatokanga tu huku watoto by saa 8 wamemalizana na masomo, wamesharudi home.
yeah. Yeah, kutoka shule. Yep.
So tumefika mapema by the ama ni juu tu sikuwa home ndio maana.
Yeah, ni juu huko mle umeenda maraundi.
Leo nilikuwa church. Wase leo nilikuwa nini women's nini prayer, ilikuwa ni kama prayer sijui nini day.
Nini nini ya wamama.
Tulikuwa na fellowship ya wamama. Aki, I'm the only black mama here.
Kizungu imekupelekaje kwanza? Hebu
Guy, guys. We, let me tell you, Maina.
Unajua guys, by the way, wacheni waambie.
Oh my God.
My wife amekuwa mostly yeye ako kwa nyumba juu ya watoto. Lakini sasa ameanza kutoka toka nje.
Juu ya mtoto. Aki. Sasa nilikuwa Sunday church, tukaambiwa tuko nayo on Thursday kutoka leo sasa on Thursday kutoka 10.
Ndio anasikia vile watu nasikia. Yeah.
Naambiwa kutoka 10 hadi 11:30. Unasikia tu ikitokea hivi hivi na ujue wanataka pia uchangie. Tulikuwa tunasoma kaka iko is that book?
And actually si lazima wako interested, wako interested juu wewe ndio mgeni.
Can you give me the nini? Your bag. Aki, but they are good, they are friendly, like hawakuangalii ile weird. Wako tu poa, wako welcoming, venye tu wanani welcome. Hii sasa. Unaona? Sijui kama mnaiona vizuri. It's a beautiful book. Like si unaona? Acha ni nini vizuri. Ni kitabu poa.
Yeah.
Tumesoma
Hii inaitwa He Gives More Grace.
about mama. He gives more grace. So hii sasa tulikuwa ni kama fellowship, lakini ilikuwa tunaongea more about motherhood.
Nice book. So hii mtakuwa mnasoma.
Manzi venye nilikuwa nasikia
So hii mnafaa kuwa mnaisoma aje?
tumesoma 65. Si mnasoma alafu iko na points. Points, points. Tumesoma chapter 7 leo. Napenda venye tu wako tu poa nini. Grace in line, like motherhood una feel ikoaje. Wanakuambia it's okay to feel saa ingine tired. It's okay saa ingine to have your time. Oh, yeah, alafu to give nini your kids more time because they wanna grow up and they will like usiweke priority, inakuteach about priority ni gani zenye unafaa ufanye priority, zenye unafaa ku prioritize. For example, vyombo ni chafu, nyumba ni chafu, then kuna hapo watoto, we mama, mama. Okay, wanataka kama kuja tucheze, kuja ucheze na sisi mama. So at you choose as a good mother, you choose nyumba ikae chafu, you go na eti unaenda kucheza na watoto. Oh my God.
Yep. So tasks huwa haziishi.
But inakuanga overwhelming.
No, it is, but with time it gets easier. Every step iko na different nini.
But huku I think ukiwa America motherhood inakuwa hard. 'Cause sasa kama hii time sasa ya winter, 'cause hawaendi mahali, wako kwa nyumba. Alafu tena ni hard, si kama home. Unajua home, back home unaweza ambia watoto please tu endeni nje mkacheze, like endeni nje mcheze na ubaki kwa nyumba ulale ama ujifungie watch.
Yeah.
Huku huwezi, lazima tu ukue hapo. Kama ametoka hiyo nje, toka na yeye.
Huwezi ukiwaacha inakuwa ni kama umewa neglect.
Like huwezi. Haya tena ukiwaacha tuseme sitting room, uende bedroom labda ujifungie, hiyo kushout wakipiga kelele bado inaweza kuwa issue. Inaweza raise alarm, like ni kama wako peke yake tena. Manze si you have to be there full time.
Huku you have to be there for the kids. You have to be a present parent.
Full time. So wacheni tu nini tuende tuone. Sasa tumebeba kitabu ya mtoto ya clinic, tukabeba passport yake na yangu. Tuone ni gani tutawaambia venye kumeenda na ni aje kuko aje huku.
Yep.
Kwa wale tuliwaambia tutajua huku pamoja guys. Tutajua hii America together. Karibu nisahau na Kiswahili for that one hour. Yeah. Karibu nisahau na Kiswahili.
Sasa imagine us baby, you have to go now, you work an entire shift ukiongea kizungu a whole 12 hours alafu
We si unapitianga. No wonder Darius anakujanga. My second born anakujanga ako like mkimwongelesha English ako like no. Msiniongeleshe hiyo kitu, nataka kupumzika. Tunamuuliza nini? Nataka kupumzika, nimechoka na English. Sijuangi chenye amego through shule.
Darius anakuanga ana take time ku adjust.
Lakini nafurahi venye hiyo rule yenye tumeweka kwa nyumba kuongea Kiswahili kwa nyumba ndo wasisahau manzi. Hey, Unajua venye mtoto akiwa anajua lugha ingine ni tamu, juu mbele ya watu unaweza muon kufanya kitu yenye umeona ana misbehave, unaweza muongelesha hiyo lugha yenye watu wasikii.
Unaweza sahau.
Hebu niambie kama ajui totally. Haki Daryl sasa ndo namuombea.
Darren unajua kizungu ndio atakuwa anajua tu
But atajua Kiswahili cause si bado anaisikia kwa nyumba.
kidogo.
Lakini atakuwa anajua ukimwambia wacha. Like, siwezi taka akose kujua. Lazima nimfunze na lazima hao wengine bado sana nasikia wakiongea.
So akikuja Kenya atakuwa anaambia watu habari gani.
So nataka ajue kusema habari yenu na ajue kubargain, ajue kubargain. Kenya ukuje tu hivi uongee ka kizungu kadogo, bei sha nini, shapanda. So lazima ajue Kiswahili.
Lakini si wataweza kunotice ajekaa Kenya.
Hapana, atakuwa anaongea vizuri. Darius ndo naona siku hizi ukimwongelesha Kiswahili yote, aiongei yote venye alikuwa anaongea. Sasa hii unaona tu anaweka tu words to English sana, uko like Darius ni Kiswahili yote.
Yeah.
But tunaendelea poa guys.
Anyway,
We are doing good, we are doing good. Na please haki tumnifikishe hata 200 subscribers please please please. Tumekuwa tumepotea kidogo, sasa hii tutakuwa tunapost. Huyu mzee amekuwa job. Alikuja kutafuta.
ni job.
So amekuwa busy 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 busy. Hii America manzi kuwork ndo mingi than ku
Huku kubalance, huku ni kuwork na unarudi una rest kidogo.
Unasikia aje?
Unaona familia kama bado iko na unarudi kazi.
Juu sana unajua tunatumianga lap yake kuedit videos na anakuanga nayo. So guys, wacha tuingie ndani tusikie, nda try kuchukua pole pole. Aki church nimeshindwa kuchukua. Nilikuwa nakaa odd one out. Ni ngumu lakini ndazoea tu. But imagine we are the only African kwa hiyo church.
Yeah, tutaonyesha next Sunday tukienda church.
Tutawaonyesha hiyo church one day. Inaitwa Cornerstone Chapel.
Yeah, by the way, Sunday tutaenda church.
Sasa hizi tunaenda church kama uyuko nini?
Ndakuwa night alafu nikitoka night but must go tutaenda.
Tunaenda because ni 1 hour. Imagine church huku ni 1 hour.
It's only 1 hour. Yeah.
Huku hakuna Bwana akasema mapepo zing'olewe. Hawang'oi.
Huko they teach you the Bible.
They teach you like una feel ni kama uko heaven.
Yeah. Kuongelesha kwa sauti ya upole.
Pole pole, hawakushauti. Na by the way tuko na a new friends. We will introduce you guys. Tuko na dinner date with friends wenye tulipata.
Yeah.
So, tutaenda kushare supper na wao. We will cook our Kenyan meal. They'll cook their meal. So we
Yeah, we'll update you guys on how that goes.
will update you. We will show you guys.
Yeah. Otherwise, wacha tuingiingie hapa tuone what they require of us before
And before too late.
too late.
Turus. Wacha tuonane.
No?
Tuonane sasa next, sasa ni tukiwa tuko ndani. Na try kucapture kiasi kiasi.
Right there on Sound Center Road, over by like Five Below and all that.
Yeah, that's okay.
You know where I'm talking about?
Yeah. Yes.
Where's the Hillcrest Hospital right there?
Yeah.
Yeah. So I'll do that one. Is that okay?
All right. Yeah, that's a closer
And if
Maybe
one.
anything, if you guys want to, yeah, well, you can leave the socks on.
Mm-hmm.
If you guys want to change it, just we can always just change it.
All right. But we'll have that in printout, right? That way we are, yeah.
If he does get a prescription, you want the printout?
Yes, just remember it.
Yeah. Ask when the doctor comes in and just we can print it out.
Mm-hmm.
We'll just have her. So what's going on with little? Does he have a fever?
So, no, he doesn't have a fever.
I'm sorry. Thank you. Ooh. Well, hello, handsome. You ready?
this one is for can I change
Yeah, we'll leave it off too.
Okay.
Yeah. So he's just been having, being more irritable, stuffy nose, no fever, a little bit difficult breastfeeding, but not as much.
Yeah.
At night, mostly he clogs up completely.
All right, it's ready for you. Oh, baby.
Yeah.
Oh, yep, go ahead and we can lay him down. Perfect. Yay, you're so cute, my handsome baby. Yay. Yay. You don't know how to take me, huh? You don't know how to take me. There you go, monkey. Good job. Good job. Yay. All right. All right, you can go ahead and put a diaper on him.
Daryl, Daryl.
6,
How much does he weigh?
8, 5. That in pounds equals 15 pounds, 1.6 ounce.
Mm.
Good deal. Okay, Mr. Thickums. Allergies not listed that we're aware of?
No allergies.
Okay. All right, guys, I'm out of here. Dr. McClave will be in shortly.
Mm-hmm. Okay.
If you need anything, I'm literally behind this wall. My name is Shelly, okay?
All right. Thank you, Shelly.
Shelly. You're welcome. Hey, baby.
Mm-hmm.
Hi, baby. Hello. I can be your personal clown all day long. Yeah. Yeah. He's a good baby, ain't he? Is he like fun? Always like laughing and smiling.
Yeah. Oh, and also we wanted to know if we can be up to date with the vaccination schedule because
We haven't had our 6-month visit yet.
no, he only received vaccines in Kenya, but he hasn't received any at 6 months.
Okay.
Stuffy. Okay.
Stuffy at night, and that makes him difficult to breastfeed and also to use the pacifier.
Mm-hmm. Okay. Okay. So hard time breathing out his nose.
Yes.
Okay.
And well,
And when did that start?
it's been on and off, but it's we think now it's worse.
No, it's worse.
Uh-huh.
And during the day is a little bit better, but during the night it's worse.
It's worse.
So it's been on and off over the past like 1 month, I'd say.
Okay. Okay. Oh, really?
Yeah,
Okay. Any fevers?
no fever.
Okay. Is he coughing?
Yes, over the last 1 week, I'd say.
Okay. Okay.
Yeah.
So the congestion's been on and off over the last couple of weeks, and then the cough really has been more over the last week.
Yes. Yes.
Okay. Is he still like peeing well, getting good wet diapers?
Yep.
Okay, good. And you said it's hard for him to nurse, or it's just that he has to take more breaks?
Mm-hmm. It's both, a little bit of each.
Okay. Do you feel like he's like still emptying you? Like when he's at breastfeeding?
It's very difficult for him to breastfeed.
Okay.
He stop, he start crying because he's not breastfeeding well.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mm.
Now you guys are from Kenya, is that right?
Yes.
When did you move here?
3 months ago.
3 months ago, yeah.
Okay. Okay, sounds good. Now, has he seen any other pediatrician since you've been here?
No.
Okay. And is he otherwise a pretty healthy kid?
Yes.
Okay, good. Was he full term? Like full term, 38 weeks or something?
Yes.
Yeah, okay. And no complications during the early part of his life?
No complication, no previous admissions, no surgeries, nothing before.
Okay. Good. Surgeries? Okay. All right, good, good, good. Has he ever been sick before this?
No.
Okay, so this is really his first illness.
Yes. Yeah.
Okay. Anyone else at home sick?
The sister has
The others from school, they come with flu.
stuff in nose and the others from school.
Okay.
We have two more in school.
Yeah.
Okay. Okay. So they're both in school.
Yeah.
Yes.
Okay. And did you say they have the flu?
One, sometimes it's on and off.
Sometimes they come
It comes and goes.
first
Oh, I see.
So
Okay.
week in school, they come with
yeah, yeah.
They were sick. Okay. So they have cold symptoms kind of thing?
Cold sometimes, but it
Okay.
even tonsils.
What was that?
Tonsils.
Oh, tonsils.
tonsils, yeah.
Okay. The throat.
Yeah.
Okay. All right. Okay. Well, let me take a look at him. I was able to put most of the records for the vaccines in.
Mm-hmm.
Do you know, did he get the oral polio vaccine for all of his doses?
Yes. Yes. Three doses, four doses.
Okay. 4 doses of the oral polio.
The birth and the three other doses.
Okay. Okay.
Yeah.
All right. And then it looks like hepatitis B, pneumococcus, and rotavirus.
Yep.
Okay.
Yeah.
Medical illnesses?
No.
Okay. And then siblings are both healthy?
Yes.
Are both of your parents healthy?
Yes.
Okay. Awesome. Brother or sister that he has?
Brother and sister.
Oh, one of each?
Yes.
Okay. And how old are they?
Sister is 20 years, brother 7 years.
Okay. All right, good. And they're pretty healthy.
Yeah.
Except for school. But yeah. Okay, good. All right. Well, let's get his length and his head circumference.
Okay.
I did see there was a growth chart in here.
Yes.
Let's see if I can compare it. So, okay. So, his weight here today is definitely lower than he was kind of charting over there on the other.
Yeah.
Do you remember what his last weight was?
His last weight?
Uh-huh.
No, he hasn't had any other visit after the 14th week. Yeah, since 14 weeks we haven't been.
Oh. Okay.
Yeah.
5.21 maybe?
Let me see. Will that have an effect on the current state where he is right now? In terms in yeah, now that he has this kind of flu and everything, yeah, congestion thing.
I'm sorry, say again? Congestion? No. I mean, if it was RSV, it might help.
Mm-hmm.
I don't know that it is, though, you know. But it'll help protect him against RSV if he were to get it from, like, his siblings, you know.
Yeah. Okay, that's okay. You can get that today.
You want to do that today? Okay, good.
Yes, that's okay.
So, yeah, the only thing that he is due for on my schedule would be that last hepatitis B, and we can definitely do that at a later visit.
Yeah. Do it on the next visit.
Yes.
Yeah.
Does that sound good?
Yeah, that sounds.
Okay, good. Thanks for clarifying that. I'm sorry, I didn't see that that was all three of them in one.
Mm-hmm. It's okay.
So, good. Okay, perfect. All right, so I'll order that. And then let's have you guys come back in like a month to check his weight and see where he is with everything. I'll go grab the formula sample for you, okay?
Okay. Thank you.
Sure. Now, on your way out, get activated for MyChart, okay?
Uh-huh.
That way you guys can send me any of the like questions that you might have.
Okay.
You can see appointments, you can schedule, everything like that, okay?
Yeah. Mm-hmm. All right. And you
Oh, I guess he's also eligible for the flu shot. Do you want him to get the flu shot?
can you get the RSV and the flu shot as well?
Mm-hmm. Did they do a newborn screen in Kenya that looks for things like sickle cell or like inborn errors in metabolism? Okay.
No. If it's after they're born, no, he didn't do that.
Okay.
Yeah.
All right. I got to figure out if we can do that. Maybe we'll talk about the next visit, okay?
Okay.
All right, cool. I'll figure that out for you.
Mm-hmm.
They'll be in shortly, okay? It was nice to meet you guys.
All right. Nice to meet you.
You can schedule his weight check on your way out with the front desk, okay?
Uh-huh.
And then his next checkup with me is going to be when he's 9 months.
Okay.